Katika jina la Yesu Kristo. Leo ni siku nyingine mzuri, napenda kushukuru Mungu kwa ajili ya neema yake na uwezo wake na nguvu zake ambayo amenipa na kibali chake ambayo amenipa niweze kusimama mbele za watu wake, niweze kuitoa kile ambacho Mungu amenipa siku ya leo juu ya mahali pale alipokusudia. Napenda kushukuru Mungu kwa ajili ya baba yangu wa kiroho Askofu Akemis. Napenda kushukuru Mungu pia kwa ajili ya askofu wangu mkuu Bishop Dr. Dathan Haule Maboya. Napenda kushukuru Mungu pia kwa ajili ya mtumishi wa Mungu ambaye niko naye kihuduma Lazaro Howi. Napenda kushukuru Mungu pia kwa ajili ya ndugu jamaa na marafiki wale wote wanaonifuatilia, mlioko nchi ya Tanzania mikoa yote, mlioko nchi ya Kenya, mlioko Uarabuni, mlioko Botswana, mlioko Uganda, mlioko Zambia, mlioko Burundi, mlioko nchi zingine mbalimbali Afrika Mashariki, mlioko bara la Afrika, mlioko nchi za Ulaya zote, Amerika na nchi zingine mbalimbali. Nasema wote mbarikiwe na Mungu aliye hai katika jina la Yesu Kristo, amen. Basi siku ya leo acha niende nikatoe ujumbe ambacho Mungu amenipa. Iko ni tarehe 24 mwezi wa 5 mwaka 2022. Iko ni muda wa asubuhi. Wakati nimeshaamka hapo, endelea kuomba Mungu, kawa naendelea kutulia, nikasikia sauti ambazo zilikuwa si ya kawaida na kelele za watu wengi sana ndani ya taifa la Tanzania wakisema Tanzania itachimbika, Tanzania itachimbika. Walikuwa wanalia sana hao watu, walikuwa wanalalamika, wanasema Tanzania itachimbika. Ndipo Mungu kanipa hili neno, lakini niweze kuitoa, sitaifafanua kwamba itachimbika kwa namna gani na ni nini, kwa nini itachimbika. Hilo nimeambia sifafanui, naitoa tu ujumbe huu na mtaanza kujua wenyewe kwamba itachimbika kwa namna gani. Kitabu cha Isaya 42, 49 mstari wa 49 mstari wa 26 inasema, na hao wanaokuonea nitawalisha nyama yao wenyewe, nao watalewa kwa kuinywa damu yao wenyewe kama kwa mvinyo mpya, na wote wenye mwili watajua ya kuwa mimi Bwana ni Mwokozi wako na mkombozi wako, ni mwenye enzi wa Yakobo. Hili ndilo neno ambalo Mungu ananena juu ya taifa la Tanzania. Baada aliponiambia, niliposikia ile kelele ilikuwa ni ya watu wengi sana, ilikuwa ni wa watu wengi sana, nasema Tanzania itachimbika, Tanzania itachimbika. Kwa hiyo Mungu akanipa ili ujumbe kwamba niweze kuitoa. Mwenye sikio nasikie neno hili ambalo Mungu aiambia Tanzania katika jina la Yesu Kristo, amen.